Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa Nakuru, tuko kwa bunge wananchi, tuko kutetea wanyonge kama sisi wanyonge ndio tuko hapa. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Tena wacha nirudie namba yangu 0704476003. Wapendwa, hiyo ni namba yangu. Mwenye ako na roho, mwenye ako na roho ya utu, tafadhali ukiona hiyo namba unipigie, unitumie kakitu ya Christmas nikule na watoto. Mwenye ako na roho, ako na utu, mwenye ako anaingilia na roho, tafadhali naomba tu mtu yeyote tu atatutumia Christmas nikule na watoto wangu. Juu saa hii imekuwa ngumu. Tunatoka saa hii tumeenda kwa Susan Kihika, ndio hii tumerudi na mfuko. Saa hii tunafungiwa gate, hakuna tena. Nauliza Susan Kihika, nakuuliza we mama, nani alikupea kura? Tulipea mzee wako ama tulipewa wewe kura? Saa hii nasikia wewe huko Amerika. Nauliza, tulikupea wewe kura ama tulikupea mzee wako kura? Ndio saa hii mzee wako ndio ako pale, hataki kutufungulia sisi gate. Ndio hii saa hii mfuko wangu ndio hii, wamama wote. Sijui mlikuwa watu gani, nakuuliza nani alikupea kura? Kama sisi mwenyewe tumetembea mguu, tumerudi na mguu, nimechoka. Nakuuliza nani alikupea kura Susan? Nani alikupea kura? Sisi wenyewe watu wa Salgaa huko ndio unaita, watu wa Njoro unaita, watu wako Ngata, na sisi wenyewe kama watu wa Rhonda hapa tulipea kura, tumerudi bure. Na kuuliza we mama, tulikupea kura yetu iende ilale kwa nyumba ama tulipea ya kasi gani? Saa hii wewe mwenyewe uko sijui wapi, sijui niseme Amerika ama sijui wapi. Tusicheze na Wanakenya, na sisi mwenyewe ndio tunaamkanga asubuhi tukupea nyinyi kura.
Wana Nakuru.
Sisi tusicheze na Wanakuru, sisi mwenyewe ndio tunapiga kura. Hakuna hata mtu mwenye anapiga, sisi wenyewe kama Wanakenya. Nauliza, huyu mzee wako ndio tulipea kura? Huyu mzee wako huyu sijui huyu mzee wako anaitwa nani? Huyu ndio tulikupea ama ni wewe mwenyewe? Saa hii tumefungiwa gate. Sisi mwenyewe tumerudi bure, na ndio hii Christmas imefika, tujue watoto wetu wanaenda kukula nini. Susan Kihika, usifanye kura yetu ni kura yetu uchezee nayo. Usifanye kama wewe sisi tulikupea kura, sisi wote ungetuingisha ndani. Sisi wote ungepagua watu. Ungepagua watu, sisi wote tungeingia ndani na tungepata chakula. Na sasa unataka sisi tuende wapi? Na sisi wote tulipiga. Hakuna hata watu mwenye watu wote walipiga kura. Si ati watu wa Njoro ndio walikupigia kura, watu wa Ngata ndio walikupigia kura, watu wa Elburgon walikupea, watu wote walikupea kura. Si ati sisi watu wa Nakuru kama watu wa Rhonda, sisi tumetoka bure. Susan, tafadhali angalia wamama. Angalia wamama, wacha kucheza na watu. Waangalia wamama. Nimesikia vibaya sana tena nimekasirika. Kama mimi mtu mwenye nimeamka saa 10, saa 10 nikienda kukupigia kura. Narudi bure na karatasi ndio hii. Na nimekasirika sana. Tafadhali we mama wewe, nani alikupea kura? Nimekasirika na wewe Susan Kihika. Wewe unajifanya wewe ni governor, si wewe si governor. Unaweka mzee wako, nani alipea mzee wako kura? Nani alikupea mzee wako kura? Nauliza nani alipea? Ungekuwa wewe ndio tulikupea kura. Wewe ndio ungekuwa hapo. Susan Kihika, wewe ndio ungekuwa hapo. Wewe ndio ungekuwa hapo. Sio ati sisi mwenyewe bwana wako ndio kwani bwana wako tulipea kura? Saa hii ndio hii nimekosa chakula. Bwana wako ndio tulipea kura. Wacha kucheza na wamama. Wacha kucheza na sisi wana Kenya. Natoka hii agenda. Naenda hii agenda hii ya William Samoei Ruto. Nimeona mmetoa watu, sijui mmetoa from wapi. Ati mmeweka from sijui watu wa Raila na watu wa Uhuru. Sijui na watu mwenye ati sijui na sijabu leta nione.
Bosi ndio hii nimeleta.
Hawa watu wao mwenye wamepewa kazi hawa, mwenye wamepewa kazi, sijui Peter Kenneth, sijui ni nani. Hawa watu wakina Bogo, sijui wakina, hebu niambie.
Kabogo. Kabogo. Peter Kenneth.
Peter Kenneth.
Mutahi Kagwe.
Na sasa nauliza hawa Peter Kenneth, nani alichaguliwa hapo? Mlikuwa na lengo gani mkiweka hawa hapo? Mnapea minister na watu wamekosa kazi. Mmekosa watu wa kupea kazi na sisi mwenyewe tuna kazi. Hawa Peter Kenneth wakina sijui nani, nakwambia hii serikali hii ya Samoei Ruto, kwa nini unabembeleza watu na kazi, unachukua watu mwenye walishatoka kwa kazi na unaingisha tena hapo? Mnakatia usuri yetu ndio mnakata. Mnataka kupea watu msara na usuri yetu ndio mnataka kupea watu msara.
Na watu wamesoma
Na sisi tutakubali na wa vijana wako, wa vijana wetu wamesoma na wamekosa kazi.
kama huyu
Mnachukua wazee ndio mnataka kupea kazi. Mnataka kuchukua wakina Peter Kenneth sijui nani na nani na nani. Sitaki kujua. Hiyo ndio ilikuwa lengo yako kuita hii. Ulikuwa ndio unaenda kwa nyumba ya Uhuru ndio unataka kwenda wewe Samoei Ruto naongea na wewe.
Ndio ulikuwa unaenda kwa nyumba Uhuru, ndio museme tunataka. Sasa sisi nauliza hao watu mnaweka hapa hawa, but mnachukua hao watu mnaweka kwa kiongozi. Na sisi mnajua hii Kenya kuna pesa. Hii Kenya mtalipa walimu, mtalipa wadaktari. Nauliza nyinyi, hii serikali yako hii Samuel Ruto, hii serikali yako ndio ulikuwa unaenda kuchukua Uhuru kwa nyumba yake ndio mpe watu wake. Hii ni kucheza na Wanakenya na hii ni kucheza na pesa yetu. Watu wamekosa kazi kwa hii Kenya, wa vijana wamekosa tena, wa vijana wamesoma na wamekosa kazi. Unachukua watu wengine wamesaa kula serikali, wamechoka na wamesaa kula serikali. Tafadhali, hii serikali yako hii ni mbaya sana. Umechukua watu mwenye wamekaa kwa kiongozi wa Uhuru, wamekaa kwa kiongozi wa Kibaki, ndio hii wamewekwa kwa gazeti, wanakuja kunyanyasa wana Kenya. Hii tutakubali na hii kiongozi yako hii kiongozi yako tutakubali. Na vijana wako hapa wamekosa kazi, na ndio hii mpaka president wao watu wamesoma, ndio hii amekosa kazi.
Kama mimi president wa sina kazi ha?
Na unachukua watu wamekula serikali, wamekukaa wakati ya Uhuru, wakati ya Moi, wakati ya Kibaki. Hao watu Peter Kennedy, sijui Peter Kennedy, hao watu wamesaa kula serikali sana, wamechoka na serikali. Sasa unachukua watu kama hiyo pesa unaweka nao waziri hao mwenye wamesaa toka kwa kiti. Sio pesa madaktari, sio pesa walimu pesa, na walimu ndio hii wamegoma, ndio hii madaktari pia ndio hii wamegoma. Wewe William Samoei Ruto, wacha kucheza na Wanakenya, wacha kucheza na Wanakenya. Nisaongea, wacha kucheza na sisi, na sisi wenyewe ndio tulikupea kura, na ndio hii saa hii unatudharau, unataka kufanya vitu zingine kiume na kisheria. Hiyo kichwa yako hiyo ikifikiria vitu ndio unafanya vile unafikiria. Sikia vile Wanakenya wanataka, nisikie vile sisi mwenyewe tunakuambia hii kitu unasikia. Sisi tutapiga nduru hapa na wewe mwenyewe ubadiliki. Tutapiga wewe Samuel Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Angalia Wanakenya, sisi ndio tulikupea kura na sisi tuna mchezo na wewe. Tutakupigia kelele, tutakupigia kelele,
Hata ongea hata kwa mazishi.
tutakupigia kelele. Na nakuambia sisi tumeongea hapa, tumeongea miaka enda rudi. Wewe ni mtu Samuel Ruto, wewe ni mtu huwezi kusikia Wanakenya na huwezi kusikia sisi. Na wacha nikuambie, hii miaka yako hii ni kwenda mashamba nyumbani, utabeba viraga yako yote na uende juu. Sisi tumechoka na wewe, hakuna hata mtu nakutaka kwa ground, watu wamechoka na wewe. Asanteni.
Makofi kwake.